Members hamjambo? Mr. Speaker, sir. Mimi nataka kuinterject, brother yangu amekuja hapa akasema tusaidiane sisi wote tukomboe nchi.
Ng'ani miyaga view sana. Kik ikos gima ng'ani ber go.
Manake nchi imeendekea katika mikono ya watu ambao hawaelewi. One of the indicators ya kuelewa kama nchi inaenda in the right track ni kuangalia katika development records. Nataka kueleza kuwa Ruto alipata nchi wakati dola ilikuwa 160 something. Saa hii imerudi 130. Sasa hapo tutasema nchi inaharibika ama imetengenezwa. Ruto alipata nchi ikiwa position 8 in the whole Africa. Saa hii ameileta imekuwa position 6. Saa hii nchi inaendelea ama haiendelei? Sasa swali mimi nataka kuuliza, Bwana Speaker, ya kuwa solution number one, sisi tusipelekwe tucheze katika vita sio yetu. Wale watu kama wewe unaona kama ni mambo mengine Gachagua apambane na hali yake. Leo hii kutuelezea kwa sasa sisi tuingilie mambo ya kusupport Gachagua, manake ukisema kuwa hutaki mambo ya two term, manake unataka mambo ya nini? Ya Gachagua. Now let me give you the condition ambayo ninyi watu opposition mtafika mbele na mfaulu. Number one iko hivi. Katika ile united opposition, if only one condition, one of the unifying candidate katika ile opposition ni Kalonzo. Failure to give Kalonzo, asubuhi na mapema Ruto is coming back. Sasa mimi nataka kuomba members, solution number one, naomba hivi, serikali mimi naangalia haiko na ubaya, lakini mambo ya vitina ni mingi, ambaye nasema kama ndugu yangu hapa atakuja aseme, oh, mambo fulani mambo fulani. Hebu niambie kitu ya kwanza, uniambie hii serikali imeenda hapa makosa na hapa inatakana itengenezwe. Number two, kama unasema serikali hii inatakana itolewe, nielezee katika hii group yote ya opposition, nipatie mtu mmoja ambaye anaenda kufunga paka kengele, niambie huyu ni mbora kuliko hao watu wengine to replace Ruto. To replace Ruto na nani? Kwa sababu ukisema una replace Ruto na Gachagua, ukireplace Ruto na Matiang'i, Matiang'i is only a puppet of Gachagua. I want to tell you the reason. Number one, if Matiang'i is coming as a president, Matiang'i atakuja na wabunge 15 from the Kisii region. I want to tell you the truth. The Kenyan politics is around tribal lines. Sasa akifika kule kwingine, mnatestia Matiang'i akuja kule ndani, mlete vote of no confidence, namba 2 atakuwa kutoka kule kwengine, alafu mlete hapa namba 2. Tumeonea 18, ndugu yangu. Sasa sababu moja nawaambia, one of the condition is you either katika opposition mtake mkurudi, mpeane Kalonzo kama mko ni ukweli, mseme Kalonzo ndio nataka kupeana uongozi, tukuje tuseme kwani Kalonzo akutane na Ruto saa 12 asubuhi. Na mimi nikasema point moja hivi. One thing I want to tell you, nimalizie Bwana Speaker, ya kuwa Ruto is going to make it saa 12. Why am I saying this? Angalia hii hesabu vizuri. 07 07 Raila alishinda na sisi wote tunajua Raila alishinda. Raila alishinda minus Mount Kenya votes. Alishinda minus Kisii votes. Alishinda minus the Kamba votes. Sahi Raila, Ruto, Mudavadi, Joho wamecombine under Pentagon. Which chemistry are you going to use to beat this guy? Ni njia gani mtatumia ya kumbeat?
Dang' miya thuolo bang' ng'a?
Number two, wale ambao mnaenda kupeana kule kwingine ni anaenda kudetermine atapata kura if it's 20%.
Dhoga wer
So Bwana Spika, nataka kumalizia hivi, na waomba wale mko hapa, sisi ni watu wa two term, tusupport two term, tumalizie two term, Ruto acha amalize, tuangalie mambo mengine baadaye.
Ni josiasa.
Asanteni sana. Asante Spika.